Hello. Karibu katika familia yetu ya wanaufalme. Sisi ni Kingdom Seekers, watafuta ufalme. Na kwa majina naitwa Siana na ni mwalimu wa neno la Mungu. Siku ya leo natamani sana tujifunze, hii somo ni sana kwa ajili ya wanawake. Natamani sana tujifunze vita iliyopo katika ndoa, vita ya kiroho. Spiritual warfare in marriage, vita ya kiroho ambayo ipo kwenye ndoa. Kama ambavyo tunajua katika Biblia inaonyesha kwamba kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiumba ilikuwa ni ndoa. Yaani institution ya kwanza, taasisi ya kwanza ambayo Mungu alitengeneza ilikuwa ni ndoa. Lakini taasisi ya kwanza ambayo shetani alipigana nayo pia ilikuwa ni ndoa. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo shetani alipigana na kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa amekitengeneza. Na mpango wa Mungu ni kila ndoa ifanikiwe na kuwa na furaha kwa 100%. Kwa sababu Mungu anajua kupitia ndoa ndiko inapopatikana familia, ndiko inapopatikana jamii, ndipo inapopatikana taifa. Kila kitu kizuri kinaanzia kwenye familia. Na ndio maana nasema familia nzuri ndio jamii nzuri, ndio taifa zuri. Wazazi wanaopigana nyumbani, watoto huwa pia wanakuwa na tabia zile zile, kwa pia na jamii inaharibika. Wataalamu wa watoto wanasema mtoto ambaye anakulia kwenye upendo na yeye ni rahisi anakuja kukua kwenye upendo. Lakini mtoto ambaye amekulia kwenye mazingira ambayo anateseka huwa anakuja kuwa anafanya mambo ya ajabu kwa sababu amekulia katika ile familia, anatengene, yani kile kitu ambacho amekuwa kikiona kinaendelea kwenye familia ndicho ambacho anakuja kukiendeleza katika maisha yake, labda akutane na Yesu na Yesu ambadilishe. Kwa hiyo familia ni muhimu sana. Na shetani anajua akipiga familia, amepiga jamii, amepiga taifa, amepiga kila kitu. Shetani anajua. Na ndio maana sasa hivi watoto wenye shida sana ni watoto ambao wazazi wao wametalikiana, wamepeana talaka. Watoto wale wanakuwa na shida sana kwa sababu shetani anaanza kupiga kuanzia chini. Kwa hiyo leo tunaangalia, nimesema tunaangalia vita ya kiroho iliyopo katika ndoa, kwamba shetani anapiga ndoa, sikwambie mtu, maana anajua ndoa ndio kila kitu. Waumini wenye, mimi nawaambieni nyinyi Wakristo wenzangu, waumini wenye furaha makanisani, yani waumini wenye ndoa nzuri nyumbani, hata kanisani wanakuwa vizuri. Makanisa mengi sasa hivi kuna ugumu makanisani kwa sababu nyumbani watu wanatoka wamepigana, wametoka wametukanana, we ng'ombe, we mbuzi, wanafika kanisani ukiwaambia Yesu anawapenda, yani wanaona wanawapigia tu kelele, wanakuja kanisani kupoteza tu muda. Kwa hiyo ndoa nzuri inatengeneza kanisa pia zuri. Kwa hiyo tuangalie kwamba kulikuwa na vita, tumeona, nimeongelea hapo mwanzoni kwamba wakati shetani amemdanganya Eva na Eva akamwambia Adamu akala ile tunda, pale pale vita ilianzia. Kwa sababu Mungu alipokuja kumuuliza Adamu, Adamu vipi? Umefanya nini? Adamu anasema sio mwanamke ulionipa. Mwanamke naye anauliza anasema si ni nyoka amenidanganya. Kwa hiyo ina maana badala Adamu na Eva kupigana na adui mmoja ambaye ni shetani, wanaanza kupiga wao kwa wao. Yaani vita ikaanza wao kwa wao. Na hichi kitu kipo mpaka leo. Kwamba watu hawajui kwamba anaye tengeneza vitu mengi. Of course kwenye ndoa kuna tabia mbaya ambazo zinasababisha ndoa inasumbua, lakini mengi shetani pia yuko nyuma ya pazia anatengeneza scenarios ambazo zinaharibu ndoa. Sasa wewe kama mtu wa Mungu usipojua kwamba kuna tatizo, usipojua kwamba shetani anapambana na ndoa yako, utakuwa unapigana na mke wako, kumbe shetani anakaa pembeni anaangalia sinema na wacheka. Ndio maana nasema vita ya kiroho. Kuna vita kali ambayo inaendelea kwa ndoa. Mkristo mwenzangu, lazima uchukue hatua ya kumwomba Mungu. Muombe Mungu, ombea ndoa yako. Wakristo wengi tunaombea mafanikio. Mungu atupe hela. Hela huwezi kuifurahia kama ndoa yako nyumbani inasumbua. Huwa nasikia dada wanasema, oh, bora ulie ukiwa kwenye hama kuliko ukilia ukiwa kwenye baskeli. Ndugu yangu, Suleimani kwenye Mithali anasema ni heri nyumba wanaokula mamboga kuliko nyumba wanaokula sherehe na za gharama, lakini hawana amani, kwa sababu anajua, alijua amani ndio kila kitu. Kwa hiyo unapoiombea ndoa yako, Wakristo wengi wanaombea vitu vingine vyote ila sio ndoa. Mkristo anafunga na kuomba hata siku 30 ila hawezi kuombea ndoa yake. Kwa shetani apige yale mambo yote aliyoombea, anapiga kile ambacho hakijaombea ambayo ni ndoa yake. Ndio maana unakuta ndoa nyingi sasa hivi zinasumbua. Talaka nyingi sasa, wanaoongoza kutoa talaka sasa hivi wengine Wakristo ndio wanaopeana talaka. Mpaka na watumishi wa Mungu. Usijione ukasema mimi Mkristo hatuwezi kupeana talaka. Wewe ni nani? Wakristo wengi sasa hivi wanapeana talaka. Kwa hiyo ni vizuri kuombea ndoa yako kila siku, kila wakati. Funga na kuomba, mwambie Mungu nisaidie. Unapoombea ndoa yako, unajua mimi nimejifunza kitu kimoja. Mimi namshukuru Mungu, ndoa yangu inaingia mwaka wa 11. Nimejifunza kitu kimoja, unapomwomba Mungu kuombea ndoa yako, Mungu huwa anaanza kubadilisha wewe. Anatoa zile tabia mbaya zilizopo kwako zinazo kusababisha yule mwenzako anafanya vile vitu tofauti. Kwa hiyo unapoombea ndoa yako, Mungu anaanza kudili na wewe. Unaweza ukashangaa wewe una kiburi, Kwa unapoomba Mungu nisaidie ndoa yangu, Mungu anaondoa kiburi kwako. Akiondoa kiburi kwako, mume wako anaanza kuona tofauti. Anaanza, ha, mbona mke wangu sasa hivi ana kiburi? Anaanza ile tabia alikuwa mkali, mkorofi, inaanza kuisha kwa sababu lile jambo lilikuwa linamkera analikuta limeisha. Kwa ni vizuri usimtupie tu mwenzio, tusiwe kama Adamu na Eva walikuwa wanatupiana, si huyu, si huyu, no. Mwambie Mungu nisaidie mimi, niponye mimi afu mponye na mwenza wangu. Kwa ni vizuri sana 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 kuombea ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwomba pia Mungu, jaribu linaweza kuwa kubwa, ugomvi unaweza kuwa mkubwa, lakini ukauona mdogo kwa sababu Mungu anakusaidia. Usipoomba, kajaribu kanaweza kakawa hivi. Ukaona yani jaribu kubwa sana. Nakumbuka mimi siku moja nilikasirika sana, mume wangu alibonyeza dawa ya mswaki katikati badala chini. Nikachukia, lakini baadaye nikaja kuona mbona upuuzi, mbona ni kitu kidogo sana hiki, afu yani sio kwamba nafanya kila siku, ni kitu kidogo, ujinga huu. Nikagundua shetani alikuwa anataka kuniharibu moyo wangu. Nikagundua oho, hichi ni kitu ambacho hakina maana. Lakini nisingegundua vile kwa sababu naombea ndoa yangu, nisingeombea ningeona yani ile dawa ya mswaki umeibinya katikati badala ya kubinya chini, yani ningeona yani big thing. Lakini kutokana na maombi najikuta naona vitu vikubwa unavichukulia katika udogo. Kwa hiyo naomba nisome hapa, wanawake wenzangu, naomba nisome hichi kitu kwenye Yeremia 31 mstari wa 22, nitasoma B. Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Wanawake, ombea ndoa yako. Mara nyingi sisi kwenye ndoa, hata Biblia inasema mwanamke mpumbavu anaharibu ndoa yake. Mwanamke mpumbavu, yani mwanamke ametajwa mara nyingi. Kwa wewe una uwezo wa kuponya ndoa yako. Kumwambia Mungu ponya ndoa yako. Unajua sasa hivi wanaume wanalindwa kila sehemu. Yaani sasa hivi imefikia kile kipindi ambacho mwanaume anawindwa na wanawake hata wanne watano. Wewe uko nyumbani, wengine wako huko mitaani. Wanamwambia akitoka huko nje wa kwetu wote, akija kwako wa kwako peke yako. Kwa usipomwombea watamkamata, watamdaka. Kuna mchungaji mmoja baba mmoja ameokoka kanisani kwetu, alikuwa mganga kienyeji. Siku moja mchungaji akamsimamisha atuambie. Akasema mimi nilikuwa na uwezo wa kuchonganisha ndoa ya mtu ikafa kabisa. Anasema wanawake wengi walikuwa wananifuata. Na anasema katika shida ambazo mimi nilikuwa nadili nazo katika uganga wangu zilikuwa ni wanawake. Wananifuata, anasema namtaka mume wa mtu fulani. Na achoenda nachukua tule mchanga naenda naunenea maneno, yule mume anatoka kimoja. Sasa wewe mwanamke ambaye uombi, unaanza kulia tu mume wangu, oh, unaanza kulalamika, unaenda kwa mabalozi, unaenda kwa ndugu, unaenda kwa wazazi. Unapoteza muda. Adui ni shetani. Ombea, usisubiri mpaka matatizo yaje, anza saa hizi. Funga na kuomba, lia. Biblia inasema mnitie wanawake waombolezao, wafanye haraka. Omba, mwambie Mungu ponya ndoa yangu, Mungu mponye mume wangu. Kuna mama mmoja mimi nilimsikia, yeye mume wake alikuwa mlevi, akamwambia Mungu, kuanzia leo mume wangu akinywa pombe iwe chumvi. Kweli mume wake akaanza kuona akienda akinywa pombe inakuwa chumvi, akaacha, akashindwa. Akawa amepona. Maana aliona mimi anarudi nyumbani amelewa ananisumbua, akamwambia Mungu kuanzia leo hiyo pombe iwe chumvi. Kila akinywa pombe anaona ina chumvi ambayo hainyweki. Kwa hiyo Mungu anaweza mambo yote. Lakini pia nikutie moyo, usikate tamaa ambayo umeendelea kuomba lakini unaona kama mambo hayabadiliki, usikate tamaa. Kuna ndoa nimezishuhudia ambazo zimekaa miaka 5, zimekaa miaka 6, lakini baadaye Mungu aliwasaidia. Kwa hiyo usikate tamaa. Endelea kujiombea wewe, Mungu akutoe tabia zisizofaa, lakini na mwenzi wako Mungu asaidie. Jua kabisa ndoa yako ilivyo ndio ya watoto wako itakavyokuwa. Piganeni saa hizi, tukananeni, watoto wako ndoa zao zitakuwa kama ya kwako. Kwa hiyo tengeneza ndoa za watoto zako kupitia ndoa yako wewe, ili watoto baadaye wanakuja kuwa. Mimi nashukuru Mungu, wazazi wangu ndoa yao ilikuwa nzuri. Hata leo huwa najivunia, nasema kweli kuna vitu vingi nimevichukua kwa wazazi wangu. Kwa hiyo hemu ndugu yangu, omba. Vita ipo. Mume wako au mke wako anawindwa. Kazana maombi, usikate tamaa. Mungu yupo na ataiponya ndoa yako. Kwa leo nimeishia hapa. Tulikuwa tunajifunza vita iliyopo katika ndoa, kwamba adui yupo, amekaa pembeni nyuma ya pazia, anaangalia video jinsi gani nyinyi mnasumbuana, alafu mnasema ni tabia, ni tabia, kumbe ni shetani mwenyewe amezileta. Kwa hiyo ni vizuri kama wanandoa kuchukua hatua. Nimeongea na wanawake sana, lakini sio hata mwanaume huwezi kuomba pia, unaweza mwanaume pia chukua hatua ya kumwombea mke wako kama ana shida, na usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Mimi sina la ziada, nawatakia mema. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.